Ni dada yangu, wendo dada yangu, furaha ya moyo wangu, damu ya damu.
Ndio hivyo kaka, hayo matatizo yanayomsumbua rafiki yako.
Oh. Yuko wapi kwa sasa?
Siku hizi sio mtu wa kulala nyumbani. Sasa sijui anashinda wapi.
Poa mdogo wangu. Mimi nishakuelewa. Afu mimi tayari nishafika hapa. Hakuna raia wa kusumbua.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Maana msaada aliyobakia ni wewe pekee tu. Hakuna mwingine.
Afadhali nilivyokutana na wewe ndugu yangu. Maana na jambo muhimu nataka nikuelekeze.
Mimi au huyu?
Umeona jicho linakuangalia wewe? Sina muangalia huyu.
Kuna jambo gani?
Mimi siwezi nikaongea wakati yuko hapa. Hilo jambo lenyewe la asili bro.
Hapana. Huyu ndugu yangu. Kwa hiyo usiwaze, tunaweza kuzungumza.
Yule mtu akikuteka yule, mimi namfahamu.
Ehe. Nani mtu wenyewe?
Unakumbuka yule demu niliyokuambia namfuatilia? Huyo sasa ni kaka yake.
Ni kaka yake?
Eh, ni kaka yake. Na leo kanikamata, kanibutua. Yaani hapa mwili wote unaniuma.
Ah, poa mwanangu. Sema nini? Asante kwa taarifa.
Ah, hamna noma.
Haina noma.
Fresh.
Da, fresh mwanangu.
Mimi sidhani kama kaka yako amekubaliana na hayo yote. Labda anakutega tu.
Hata mimi naamini hilo. Kwa sababu mwanzoni alikuwa mkali sana. Hadi sasa hivi anajifanya mkali. Natakiwa niwe makini sana.
Ndio hivyo shoga yangu. Inakupasa uwe makini sana. So unajua kaka yako vile alivyo mkali.
Ila mimi nishamwambia aniache na maisha yangu, kwa nini ananifuatilia?
Eh, ndio hivyo. Kuna kaka wengine wanawekea wivu hata ndugu zao.
Sasa hivyo niweke kama mimi mkewe. Mimi si ndugu yake.
Sawa shoga yangu, acha mimi niende. Maana kaka Nguchi amerudi na funguo nimeubeba mimi.
Sawa.
Ni dada yangu, wendo dada yangu, furaha ya moyo wangu, damu ya damu.
Bro, samani kwanza, simama.
Umefanana uso na mama yangu, yeah. Nikiangalia macho yako.
Na kusikiliza, unasemaje dogo?
Blaza, mdogo wako nimemwona kule kwa Ajusa na tena wamekumbatiana kimaaba.
Kwa hiyo wakikumbatiana unataka mimi nifanyaje? Wewe mnafiki eh? Una shobo. Mikazo zero. Hujui kukaza mtoto wa kiume? Hebu potea. Toka!
Hivyo mbona kama ni ujinga? Dadangu yuko mimba afu nikaushie tu. Sasa narudi enzi zangu. Narudi enzi zangu za zamani. Naua mtu.
Wewe vipi? Umepotelea na njia hapo?
Ni serikali inatafuta wahalifu, kumbe ikiwemo na wewe. Sasa leo ama zangu ama zako, na kubeba mkuku mkuku hadi ofisini, na kabla sijakufanya kitu chochote, ongoza njia.
Wewe umetumwa? Umetumwa?
Nimeongea kistaarabu, sasa unataka nitumie nguvu. Sasa ngoja nikuonyeshe action.
Wewe unajikuta umepinda. Sasa subiri nikuonyeshe.
Fazila. Sawa, mimi nimekubali hiyo mimba ni ya kwangu, lakini kinachoniuma mimi ilikuwaje mpaka ukalala na Rasamu? Na Rasamu mwenyewe anasema kuwa mmeanza mapenzi tangu mko chuo. Hivi niambie ilikuwaje?
Rasamu mimi sijatembea naye kwa bahati mbaya. Chanzo ni wewe Ajusa.
Chanzo ni mimi? Kivipi yani?
Rasamu mimi sijaanza kutembea naye tangu chuoni. Kwa kudanganya tu. Chanzo cha kulala naye ilikuwa hivi. Vipi, mbona haraka haraka unayo wapi?
Naelekea pharmacy, naenda kukopa dawa. Maana kaka anaumwa kinoma.
Unaenda kukopa dawa? Kwani hamna hela?
Hatuna hela hata mia.
Ni kitu gani kinamsumbua zaidi?
Anasema mwili tu unamuuma, ila sana sana kichwa ndio kinazidi.
Wewe rudi nyumbani. Dawa nitaletea mimi.
Utaleta wewe? Kivipi?
Wewe nenda nyumbani, usiwe na wasiwasi wowote.
Sawa.
Fazila, wapi tena?
Naelekea pharmacy, naenda kuchukua dawa.
Dawa? Nani anaumwa?
Nimekutana na mdogo wake Ajusa. Akaniambia Ajusa anaumwa sana. Na mimi hapa sina hata mia, sijui nafanyaje.
Ah, mi pesa kukupa wewe kwenda kununulia dawa kule ninayo. Lakini kwa sharti moja.
Ni sharti gani?
Fazila, unafahamu mimi nahitaji nini kwako? Naomba jiongeze basi.
Hivi ndio ilivyokuwa. Kwa kuwa mdogo wako aliniambia kuwa hakuna hela ya kununua dawa, sikuwa na jinsi. Nikaamua nifanye hivi, kunusuru maisha yako.
Ina maana Rasamu anashindwa kunisaidia mimi mpaka afanye hivyo. Ndio maana yule jamaa mimi simpendagi. Ila sawa, nimekuelewa.
Nikimbia. Ah, hii mwanangu haijaishia hapa. Sasa niende huku niende huku. Subiri niende.
Ndugu yangu Ajusa, yote kwa yote mimi naomba tu nisamehe. Ni shetani tu ambaye nipitie kaka. Lakini sikukusudia kabisa. Na kutenda kosa sio kosa, na ndio maana nimekuja kwako leo hii na kuomba msamaha. Naomba tu nisamehe.
Siwezi nikakusamehe sana. Sasa wewe ni mkatili, yaani mkatili sana. Yaani niambie ni kipi ambacho yaani huwezi ukanisaidia mimi rafiki yako mpaka ukautumia mwili wa shemeji yako. Na unajua kwamba yule shemeji yako mara wewe nimeanza naye chuoni, wewe kunifanyia mimi hivyo leo? Hapana. Sidhani kama wewe yaani ungevumilia kwa hali ambayo imetokea. Sidhani. Yaani sidhani hata siku moja. Siwezi nikakusamehe. Yaani kabisa. Yaani na pia kabisa siwezi nikakusamehe.
Ajusa ndugu yangu, sisi ni watoto wa kiume. Na kuahidi ile jambo hatujurudia tena katika maisha yetu. Maana ni shetani tu ambaye ndo ananipitia mimi.
Shetani wapi bwana? Wewe ulimuona? Uliagana naye wewe shetani? Eh? Uliagana sitaki nikusikilize.
Nisikize ndugu yangu, nisikize. Mimi naomba nisamehe tu blaza.
Yaani sitaki hata kukusikiliza. Kwanza ondoka.
Yaani uko tata nikupigie magoti mwanangu hapa blaza, tafadhali.
Ondoka. Ondoka mwanangu, nimekwambia ondoka. Nimekwambia ondoka kaka.
Basi haina shida, acha mimi niende.
Nenda.
Defender ndivyo wanavyokuita kipande. Wewe mnafiki sana wewe dogo eh? Sasa unasema mbio za sakafuni kuishia ukingoni. Yeah, hatujakutana. Eh? Kimbia. Nionyeshe ule uwezo wako ambao ulikimbia siku ile ukatuacha tuna chama chama tuna hema. Kimbia sasa hivi. Nikuonyeshe sasa.
Sasa mimi mbona sikuelewi unazungumzia kitu gani kwani?
Wewe unasemaje? Eh? Yaani kwa hiyo mimi nazungumza utumbo, si ndio? Sasa nisikilize kidogo na kukumbuka vizuri. Wewe ulikuwa unatusikiliza siku tunaongea pale alafu ukakacha ukakimbia, si ndio hapo mpaka nani kipande akakupa jina la defender sio nani wewe?
Amna uongo blaza. Mimi nilikuwa nafanya mazoezi tu. Na nyinyi mkaanza kuniungia. Sasa nikajua mnajiunga pamoja.
Kujiunga pamoja na nini yani? Oa wewe, unadanganya sio?
Amna kweli tena mimi nilikuwa napiga zoezi tu.
Wewe hamna kisikia pale?
Hamna chochote kweli, hamna chochote nilichokisikia. Kweli tena hakuna nilichokisikia mimi.
Oa, sasa sikilize. Umenielewa?
Ndio.
Kama kuna kitu umekisikia, naomba mdomo wako hapo ufunge. Ufanyeje? Wajibu wewe.
Niufunge.
Shamba nini wewe? Kunyonya mate mimi sasa hivi au nikunyonya sasa hivi? Nini kukunyonya?
Amna.
Ah, tembea. Tembea. Tambo la kwako. Hebu kwanza leti tambo. Shingapi? La mkopo au?
Amna.
La mkopo?
Amna.
Password yake. Toa password. Chola. Chola, chola. Chola, chola. Chola password. Ah, sepa. Sepa. Shamba wewe. Sola mkopo ili. Tenda kubutua mbele ya safari.
Ajusa, wewe ni familia yangu mwanangu. Ndugu yangu, pacha yangu, soma leo. Sasa basi, yale yote unaelekeza hapa, ndugu wako amenielekeza. Ila Ninachokuahidi mimi, nitasimamia ili swala A to Z. Kwanza tukizingatia yule binti asomi. Kwa nini hakukomandi sana wewe? Akuchukuliaje yani? Afu huyo Haza mchumba tu kwangu mimi, some leo. Mwenyewe ananijua vizuri, akili mbovu hii mwanangu, hii akili mbovu hii, some leo. Oh, nikiamua kuwavuruga hapa mimi nanitibua na solo sasa hivi. Sasa basi mwanangu, ninachokuahidi mimi mwanao wa faida, nimetia ndala hapa. Kuanzia ule alokuteka huyo Haza nitakula nao sahani moja.
Lakini kaka, ni watu hatari hao.
Hakuna uhatari wowote. Huyo Haza anaijua ya akili yangu hii.
Kaka, Yaani wanaogopeka.
Anaijua vizuri sana. Anaijua vizuri sana ndugu yangu. Sio umeelewa? Yaani liweke akilini linalokuambia. Mimi kichaa familia. Mimi kichaa vizuri sana na yaweza vizuri nikiamua kuyafanya. Subiri sasa uone action.
Ah, dogo umejikuta mjanja sio? Mchawi mbio. Fresh nimeipenda hii. Ili nikimtia mikononi leo huyu. Oh, yani yule dogo ningemtia mikononi mwangu leo, ningemtia mikononi mwangu leo. Yaani Mungu mwenyewe ndo shahidi. Yaani leo mimi mwanangu ungesikia niko jela. Yaani ningemtia mikononi mwangu. Yaani ananipeleka kwa mwenyekiti mimi. Amjaza mdogo wangu mimba. Yaani kanifanyisha nirudi enzi zangu zimeshazikumbuka. Ningeua mtu leo.
Oa. Masnichi mwanangu wameongezeka mwanangu, masnichi wameongezeka. Oa, nimetoka kumkimbiza mtu huko mwanangu. Ungesikia mwanangu mimi nimeua huko. Oa, na imani yule mtu ningemkamata yule. Mwanangu oa, hii leo hii.
Nani mtu wenyewe?
Oa.
Mtu wenyewe nani?
Eti mwanangu kuna dogo mmoja hivi mwanangu. Mimi simjui jina. Unaona? Eti kanikuta oa tena nizimbia anambia oa nyinyi ndio watekaji. Oa. Oa.
Umeona? Wewe ina maana sisi tunaonekana si watekaji.
Naona mmekutana na mnaendelea kuiunda kamati. Mnaweza mkajiita kamati ya roho mbaya, ila kwangu mimi hiyo kamati ni ya kina mama tu. Wewe kama mama mia tu. Wewe hapo boy, sikiza nikuelekeze. Unachokitaka wewe mimi nataka. Si huyu amekuagiza, si ndio? Huyu. Wewe ili umelianzisha. Wewe mama mia. Na huyu mpambe wako mama Amina. Na wa mind kinoma yani. Kinoma. Afu wewe unakaa kabisa unajenga jira na dogo wangu. Eti kisa dada yako. Una wivu na dada yako bro.
Afu sikia mwanangu.
Hey, tulia kipande, tulia mwanangu tu, tula nuna. Tulia. Oya wewe. Mbona unaongea sana tarabu bubu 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 Kwa unasemaje yani? Kwamba umetumwa? Oya, unamuelewa kwa uzuri?
Oya, mimi simuelewi hata nini yani.
Wewe unasemaje sasa? Ndio wewe unataka kutuambiaje? Yani unataka kutuvimbia au unataka kutufanyeje kwamba ni serikali kuu ya mizuka wewe nani yani? Yaani wewe nani? Tunataka tujue sisi kwamba wewe ni nani yani. Oya wewe, Nguche sijui nani mwanangu nakukumbuka vizuri, unanijua vizuri wewe. Wewe unataka kusemaje sasa? Unataka kusema nini yani? Eh? Kwa kumbe yule mdogo wako wewe unahusiana naye, si ndio? Kwa hiyo anakusemaje? Oya, anakusemaje wewe?
Oya, nimemind kinoma yani.
Sio nimemind, yani mimi sasa hivi nimemind. Wewe unataka kutuambiaje? Wewe unataka kutuambiaje sasa wewe? Unataka kusemaje? Wewe unataka kutuambiaje?
Unataka ujue mimi nataka kukuambia nini?
Ndio nataka hivyo sasa.
Sikiliza mdogo wangu. Wewe mdogo wangu.
Wewe mdogo wako nani babu? Wewe unamuelewa mdogo wako nani?
Leo hii, yani sasa hivi nimekuja kwa amani. Nikirudi tena, nikirudi.
Wewe unataka kumtishia nani? Eti baba anatutishia huyu.
Siwe mimi.
Huyu Fatuma nini huyu?
Tushaelewana.
Wewe mama Amina kweli?
Tushaelewana. Sitaki maneno mengi.
Achana na Wewe tembea hapo Kataa hivyo unataka kutufanya.
taarabu mimi. maneno.
Oya wewe sio wenyewe tumepinda, umeelewa? Bahari yako solo bahari.
Wewe shaboko nini mwanangu?
Huyu kauzu nini? Mshamba wewe. Kama boya wewe. Kama unaweza njoo tukuonyeshe. Tumevurugwa vurugwa. Wewe umeona mwanangu utoto unaendelea huu. Utoto unaendelea, unageuka nini mchumba nenda huko?
Kwa hiyo ndo dharau mwanangu. Oa, dogo yenyewe kwa lini huyo?
Eh? Wewe mjue amekuwa juzi juzi yule amekuwa siku hizi yule kipindi kile sisi tumeanza uni hadi juu mwanamke au mwanaume anajua anashiba shiba tu muda wote. Ndio yule pale.